Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
E bwana, mara nyingi tumezoea kuona wasanii wa filamu, wasanii wa mziki wa kizazi kipya na watu ambao wako na nyota zao wakiwa wananyakua balozi na balozi mbalimbali hapa nchini Tanzania. Imekuwa ni mara chache mno kuweza kuona mafanikio haya yakiwaangukia watu ambao wanakuwa nje ya tasnia hizi kubwa zaidi mbili, tasnia ya uigizaji nchini Tanzania, yani wale ambao wamekuwa wakifanya masuala ya filamu zaidi nchini Tanzania, lakini pia tasnia ya waimbaji, wale ambao wamekuwa wakifanya kazi ya mziki hapa nchini Tanzania. Hao ndo watu pekee ambao tumekuwa tukiwaona waking'aa zaidi kuliko watu wengine ambao wamekuwa wakifanya kazi hapa nchini Tanzania kwa upande wa mitandao ya kijamii. Hawa wamekuwa waking'aa zaidi kwenye masuala ya ubalozi, yani balozi mbalimbali zimekuwa zikiwachukua wao. Utasikia balozi ya kutangaza masuala ya wanawake, lakini pia utasikia balozi za kutangaza masuala ya viwanda, na utasikia balozi za kutangaza masuala ya mabenki, pamoja bila kusahau pia balozi ambazo zinafanya kazi ya kutangaza bidhaa fulani ambayo inakuwa inatengenezwa. Leo hii moja kati ya watangazaji ambao ni watangazaji nguri, watangazaji wa kipindi na vipindi ambavyo vimebahatika kupata umaarufu nchini Tanzania, lakini pia moja kati ya watangazaji ambao walifanikiwa kushinda tuzo ambazo zimewafanya kuweza kufahamika. Anafahamika kwa jina la LILYOMMY. Amekuwa ni moja kati ya watangazaji ambao wamekuwa wakifanya kazi zao kwa uaminifu mpaka leo hii. Baadhi ya makampuni yameanza kuamini uwezo wake na kuamua kumchukua kama balozi wa makampuni hayo. Unayemuona ni moja kati ya viongozi wa kiserikali ambaye amekuwa ndo kama mgeni mwalikwa wakati ambapo LILYOMMY alikuwa anatangazwa kuwa balozi wa kampuni ambayo right now imeamua kumchukua na kumfanya awe ni balozi. Hebu nisikie kile ambacho anakiongea mkurugenzi ama kiongozi huyu mara baada ya LILYOMMY kuweza kukabidhiwa ubalozi na kampuni hiyo.
Na wako Watanzania wenzetu ambao walipoteza kazi katika kipindi kile, lakini hii ilikuwa inatokana na kwamba shughuli zilikuwa zimesimama na hivyo walikuwa wanaleta sababu ambazo kwa upande mwingine pia zinaeleweka kwamba hakukuwa na uzalishaji wowote. Lakini kwa hivi sasa, kwa maelekezo ambayo tulikuwa tumetoa kama wizara, tulisema kwamba hatuwezi kutoa maelekezo kwa waajiri wote katika mfumo ambao unafanana. Hii inakwenda ni kesi by case. Kwa hiyo tulitoa maelekezo kwamba waajiri wakae na wafanyakazi wao, wajadiliane mazingira walionayo, afu baada ya pale wafikie makubaliano. Kwa hiyo hivi sasa nina furaha kwamba maeneo mengi ambako shughuli zilikuwa zimesimama, waajiri hivi sasa wameanza kuwarejesha wafanyakazi kazini kwa sababu shughuli zinaanza, na kwa wale ambao walifikia hatua ya kuachisha kabisa, taratibu zote za kisheria zilizingatiwa, na kama hazikuzingatiwa, sisi tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchukua hatua stahiki ili wafanyakazi wote waweze kupata haki zao za kimsingi. Lakini ilikuwa ni swala la makubaliano ambayo tuliagiza yafanyike kati ya waajiri na wafanyakazi, lakini pia tukawataka waajiri kwamba yako mambo ambayo hawawezi kuyafanya kwa sababu hayapo kwenye sheria, na hivyo tulitoa mwongozo huo kwa waajiri kupitia chama chao cha waajiri. Na hivi sasa kwa sababu shughuli zinaendelea, tunaamini kabisa kwamba waajiri wengi wataitikia wito wa serikali na watawarejesha katika shughuli mbalimbali wafanyakazi ambao awali walikuwa wamewasimamisha kwa muda kwa kupisha janga la corona.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.